Mgeni rasmi katika hadhara hii, lakini pia kwa maandalizi mazuri sana yaliyofana ya mkutano huu. Kamati ya maandalizi, hongereni sana. Mkurugenzi wa Ilemela, hongera sana. Nimefurahi na maandalizi mazuri ya mkutano huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru wakina mama wote na sisi wakina baba ambao tumejitokeza kwa ajili ya kuadhimisha na kusindikiza siku hii adhimu. Niwashukuru vikundi vya sanaa na wengine watapata nafasi kupiga baada ya hotuba yangu, watoto wa shule ambao wametuletea ngonjera mzuri sana. Tumewaona wakina Cheusi Dawa, lakini wengine wanasema sijui wembamba wa kitu gani. Basi ili mradi ni katika kunogesha siku hii muhimu. Niombe wanawake wote waliohudhuria hapa katika maadhimisho haya na wengine waliosalia katika nyumba zetu kutambua ya kuwa kuumbwa kuwa mwanamke ni matakwa ya Mwenyezi Mungu na yana makusudio yake. Leo hii tungeambiwa tuchague, pengine baadhi ya wanaume wangechagua kuumbwa wanawake, lakini leo hii tungeambiwa tuchague, yawezekana baadhi ya wanawake pia wanatamani kuwa wanaume. Kwa msingi huo, Mwenyezi Mungu hatuchagulii jinsia, na hakuna jinsia bora na wala jinsia dhaifu, kwa sababu sisi wote ni wanadamu na asili yetu ni moja, tunatoka kwa baba yetu Adamu. Kwa hiyo hapa ni ngoma draw. Ndugu wananchi, kama ilivyo ada, kila tarehe 8 ya mwezi Machi taifa letu linajumuika na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku hii muhimu. Nia ni kukumbushana wajibu wetu kwa kutathmini mafanikio na changamoto ambazo ziko na zinawakabili wanawake wa taifa letu. Leo hii tunapoadhimisha siku ya wanawake duniani, naiona Tanzania katika taswira mpya na muonekano wa kipekee kama maandiko mbalimbali yanavyoelekeza kuwa kabla ya mwaka 75 hapakuwa na siku ya wanawake duniani. Watoto wameeleza vizuri sana katika ngonjera ikielezea huko New York namna ambavyo wafanyakazi walipoamua kuanzisha harakati hizi na baadaye Umoja wa Mataifa kukubali kwamba kuwe na siku hii maalum ya kusherehekea siku ya wanawake duniani. Sina haja ya kueleza historia yote. Ndugu zangu, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu inasema haki ya wanawake na wasichana, msingi wa maendeleo jumuishi kufikia dira 2050. Hii inaashiria na inaonyesha ya kwamba swala la usawa wa kijinsia au wa jinsi ni swala muhimu kabisa kuelekea dira yetu ya taifa ya 2050. Endapo kundi fulani hususan wanawake wakiachwa nyuma, maendeleo endelevu 2050 hayawezi kupatikana. Kwa hiyo kundi hili ni muhimu lijumuishwe kama makundi mengine kwa ajili ya maendeleo yetu na vizazi vyetu. Aidha, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, idadi ya watu mkoa wa Mwanza ni takriban 3,699,872. Miongoni mwao wanawake ni 1,897,689 na wanaume ni 1,802,183. Hivyo wanawake wametuzidi kwa idadi ya 95,506. Na hii ni human nature. Katika viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu, nature ni kwamba wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Hata ukiangalia maua, maua ya kike ni mengi, ya kiume ni machache. Hata ukifuga kuku, kuku wa kiume ni wachache, kuku wa kike ni wengi. Hiyo ndio human nature. Kwa hiyo kwa msingi huo wanawake ni kundi kubwa sana, sio hapa Mwanza tu, bali hata ndani ya taifa letu, lakini hata ndani ya dunia yetu. Kwa hivyo wana umuhimu wa namna kubwa na ya kipekee. Serikali imeendelea kutoa kipaumbele kwa masuala ya kijinsia na uongozi, ambapo mkoa wa Mwanza Una wanawake viongozi walio katika nyadhifa mbalimbali za kiserikali na za kisiasa kwa wastani mkubwa sana. Hapa nimewasimamisha wakuu wa wilaya. Nafikiri wakuu wa wilaya walio wengi ni wanawake na wanachapa kazi kweli kweli. Kwa hiyo ninawashukuru na ninawapongeza, hamjawaangusha wanawake wenzenu wa taifa hili. Kwa wilaya Senyi, Jubilate, lakini pia mkuu wa wilaya ya Misungwi Johari ni miongoni na Amina Makilagi ni wanawake wa mfano kwa kuchapa kazi. Wao hawatoi sauti kubwa, lakini wana mamlaka makubwa ya usimamizi wa serikali katika maeneo yao. Maana wakati wote sio nguvu inahitajika. Wanawake hawatumii nguvu katika mambo yao. Nafikiri na nyie mnafahamu, hata nyumbani wakina mama hawatumii nguvu wakitaka kumshawishi baba kufanya analolitaka. Na ukiona mwanamke anatumia nguvu, ameshindwa mipango. Wanawake wana sauti ya utaratibu, ya upole, na wanaweza kumshawishi yoyote na akashawishika. Kwa hiyo hiyo ndiyo sifa kubwa ya wanawake. Kwa hiyo ninawashukuru na ninawapongeza. Kwa hiyo jambo jingine, hapa mkoani tunazo taasisi ambazo zinaongozwa na wanawake na zimekuwa zikiongozwa kwa mafanikio makubwa. Na kwa kuwa leo ni siku ya wanawake, nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 wanawake ambao ni viongozi wa taasisi mbalimbali, tukianza na meneja wa TANESCO wa mkoa. Huyu ni mama injinia, mama wa shoka kabisa, ni mama wa mipango, ni mama wa maendeleo. Lakini tunaye dada Neli Msuya wa MWAUWASA, ameonyesha ufanisi mkubwa sana sana sana, ni miongoni mwa wanawake wa kujivunia kabisa, anafanya kazi zaidi ya kazi. Sasa tunaye pia meneja wa mamlaka ya bandari TPA, tunaye pia mama wa LATRA, lakini hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando inaongoza na mwanamama daktari sister. Kwa hiyo ninawapongeza sana na watu wa Bugando wako hapa. Lakini hifadhi ya taifa ya Saanane nao wanaongozwa na mwanamama. Tena nitumie fursa hii na jukwaa hili pia kumpongeza mkuu wa hifadhi ya taifa ya Saanane kwa kuandaa jambo zuri linaloitwa Bata la Saanane, ambalo linasema bata la Saanane na utalii linaanzia hapa. Nimepewa taarifa kwamba jana usiku kwenye ile meli ya MV Mwanza wanawake walikuwa na bata la Saanane na kweli wamekesha. Tena walivalia mavazi mazuri meupe yanayopendeza. Kwa hiyo ninawapongezeni sana Saanane kwa ubunifu mzuri na mkubwa ambao mmeufanya jana, na kupongeza mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mheshimiwa Makilagi kwa kuwa mbunifu, na tunapenda wanawake wabunifu. Ni kuwa wabunifu ili mtuvutie zaidi kwenye nyumba zetu. Asanteni sana wanawake wa Mwanza. Kwa hiyo ninashukuru pia, wakati ninaelekea kunukuu maandiko matakatifu, na ninaendelea kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kunikumbusha kwamba Wakorinto 11 mstari wa 11 unaeleza haki sawa kwa wanawake, hawawezi bila mwanamke na mwanamke pia vivyo hivyo. Kwa hiyo ni haki sawa, hakuna mwanaume bila mwanamke na hakuna mwanamke bila mwanaume. Lakini kwenye Mithali 14 mstari wa kwanza inasema ni haki ya mwanamke kujenga taifa lake. Kwa hiyo ninawapongezeni wanawake wote ambao mnaendelea kujenga taifa letu. Mifano ya wanawake hodari duniani imetolewa, wakina Esther, lakini wakina Margaret Thatcher huko Uingereza. Kwa hiyo ni miongoni mwa wanawake mashuhuri. Lakini ndani ya taifa letu tunao mfano wa mwanamke jasiri, hodari, mwongoza njia, mpenzi wa maendeleo, mpenzi wa amani na utulivu, si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo ni vizuri pia tukamwenzi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wanawake wanaweza, na Rais ametuonyesha ya kwamba wanawake wanapopewa dhamana wanaweza. Wanawake oye! Wanawake oye! Lakini ndugu zangu, hata ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anaeleza umuhimu na thamani ya mwanamke. Ukisoma sura tatu muhimu, moja kati ya sura hiyo ni Surati Maryam inayoeleza Maryam ni nani. Lakini pia ukisoma Surati Talak, sura ambayo inaelezea masuala ya ndoa na talaka, inaelezea haki za mwanamke katika ndoa, haki ya mwanamke katika talaka, haki ya mwanamke akiwa eda, haki ya mwanamke kuhudumiwa wakati wa eda na masuala ya namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu muhimu ambacho pia Mwenyezi Mungu ametusisitiza kupitia maandiko yake. Qur'ani imempa umuhimu mkubwa mwanamke na imeeleza sana mambo mengi kuhusu mwanamke. Lakini ukisoma Surati Nisa, Surati Nisa ni sura ambayo inaongelea habari tu za mwanamke. Moja kati ya mambo mazuri ambayo yanaelezwa katika sura hiyo, mstari wa 5 inasema hivi: wala msiwape wapumbavu mali zenu ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia kwa ajili ya maisha yenu. Na hapa Mwenyezi Mungu anakusudia mali ni mali ya baba, mama, ya mke na mume. Mkipata mali zenu msizitoe mali hizo kwa wapumbavu, Mungu ambazo amewajalia nyie baba na mama. Lakini anasema amewajalia kwa ajili ya maisha yenu nyote, na wapeni chakula chao humo, na wavisheni, na waambieni maneno mazuri. Mwenyezi Mungu anasisitiza katika hii sura mstari wa 5, Surati Nisa, anataka wanaume kwanza kuhifadhi, wanaume na wanawake kwa pamoja kuhifadhi mali zao, kutozitumia mali zao vibaya kwa kuwapa watu wajinga na wapumbavu. Lakini pia anatusisitiza sisi wanaume tuwape chakula kizuri wanawake, tuwape mavazi mazuri wanawake, lakini pia tuwape maneno mazuri wanawake. Nani kama mwanamke?